Niwe baba na malazi yawe safi mama. Mtume Paulo alisema haya kwamba ndoa kitu cha thamani, apataye mke amepata kitu chema kutoka kwa Mungu. Yafaa sana kaka ukitunze kitu chema kutoka kwa Mungu. Yafaa sana dada ukilinde kitu chema kutoka kwa Mungu. Apataye mke amepata kitu chema kutoka kwa Mungu. Yafaa sana kaka ukitunze kitu chema kutoka kwa Mungu. Yafaa sana dada ukilinde kitu chema kutoka kwa Mungu. Talaka ya ndoa yaleta uchungu mwingi na huzuni nyingi. Watoto wako wataishi na nani baba? Kweli ni huzuni. Watoto wako wataishi na nani mama? Kweli ni huzuni. Pendaneni sana wapendwa, pendo na litawale nyumba yenu siku zote. Mpende mke wako we kaka, umtii mume wako we dada. Pendaneni sana wapendwa, pendo na litawale nyumba yenu siku zote. Mpende mke wako we kaka, umtii mume wako we dada. Pendaneni sana wapendwa, pendo na litawale nyumba yenu siku zote. Mpende mke wako we kaka, umtii mume wako we dada. Pendaneni sana wapendwa, pendo na litawale nyumba yenu siku zote. Mpende mke wako we kaka, umtii mume wako we dada.
Bwana anachukizwa kuachana jamani, Bwana anachukizwa kugombana jamani, Bwana anachukizwa kukatiana talaka, Bwana anachukizwa baba. Sasa mmekuwa mwili mmoja, sasa mmekuwa mwili mmoja, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asije akawatenganisha. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asije akawatenganisha. Hivi sasa mmekuwa mwili mmoja.
Pendaneni